Karibuni katika channel ya Maarifa Technique. Ni siku nyingine tena, leo tunakwenda kujifunza ni jinsi gani unaweza kuifanya laini zako ziweze kuwa na uwezo wa kulipia application mitandaoni. Kwa hiyo leo nitakwenda kuwaelekeza njia hizo, na kabla ya kuendelea mbele natakiwa ufahamu kwamba njia za kukamilisha malipo kwenye simu, kuna aina mbili za njia za kukamilisha malipo kwenye simu. Njia ya kwanza ni malipo ya simu ya moja kwa moja kupitia mitandao ya simu. Lakini njia ya pili utakamilisha malipo kwenye simu kupitia kadi. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelekeza kwanza njia ya kwanza ya kufanya malipo kwenye mitandao kupitia simu au mitandao ya simu. Kwa hiyo njia hizi kuna hatua kadhaa ambazo unahitajika kuzifahamu ili uweze kuzifanya laini zako ziwe na uwezo wa kufanya malipo mtandaoni au laini zako ziweze kulipia application mbalimbali. Malipo ya kwenye simu kupitia mitandao yetu kwa kutumia Airtel utalipia kwa kutumia Airtel Money, na kwa kupitia Tigo utalipia kwa kutumia Tigo Pesa. Lakini kwa Vodacom utalipia kwa kutumia muda wa maongezi. Hivyo basi, nitaomba nianze moja kwa moja njia ya kwanza ya kulipia mtandaoni au kulipia application mbalimbali kwa kupitia Airtel Money. Kwa hiyo kitu ambacho unachohitajika kukifanya, lazima uiactivate line yako kwenye hiyo simu ili line iwe na uwezo wa kulipia iko kitu unachotaka kukilipia, either application au bidhaa zingine. Hivyo basi unachohitajika kukifanya, hakikisha line yako ipo kwenye simu ambayo unayohitaji kufanya hayo malipo au ipo kwenye simu ambayo unahitaji kuiunganisha. Hivyo unahitajika kuingia kwenye Play Store yako, kisha utabonyeza kwenye profile picture yako juu kabisa kulia, alafu utaenda kwenye walipoandikwa Payments and Subscription, utabonyeza hapo, alafu utaenda kubonyeza walipoandika Payment Methods, utabonyeza hapo. Kisha utaona kabisa huku chini kuna njia ya malipo ya Airtel ambayo imewekwa hapo. Kwa hiyo kitu utakachokwenda kukifanya, utaenda kubonyeza katika Add Airtel Money Billing. Alafu kisha ukishafika hapo uta enable moja kwa moja. Ukishamaliza hiyo njia utakuta tayari kwenye neno Payment Methods kwa chini yake kuna Airtel Money tayari imeshaongezwa hapo. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari line yako ya Airtel itakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi ya kulipia vitu mbalimbali mtandaoni. Tukija katika line ya pili ya Tigo, utabonyeza nyota 148 nyota 25 alama ya reli, utabonyeza OK kwenye line yako ya Tigo, alafu utaingiza usajili, kisha utaingiza namba yako ya siri ya Tigo Pesa. Kisha baada ya hapo utaambiwa utengeneze neno la siri lenye tarakimu 6 ambazo utakazozitumia, na wala sio 4 zile ambazo unazozitumia kwenye Tigo Pesa, bali hizi ni nyingine mpya ambazo utakazozikumbuka kiurahisi. Utazirudia hizo tarakimu. Mimi hapa huu ni mfano, kwa hiyo utaandika za kwako tarakimu 6 za namba ya siri, kisha utaenda kwenye kujiunga na huduma kwenye namba 1.
Kisha utaenda kwenye namba 2, huduma za Google Play Store. Kisha hapo utaenda kwenye utachagua kwamba matumizi yako ya kulipia mtandaoni utafanya kwa miezi mingapi, lakini ni vizuri zaidi uweke namba 4 ambapo hamna kikomo. Kisha utaingiza namba ya siri ya Tigo Pesa ya mwanzo, sio hii ulioingiza sasa hivi. Hapana, ile Tigo Pesa namba ya siri unayoitumia ya kawaida ya Tigo Pesa yako, ili kuhakiki hii huduma kwamba unairuhusu. Baada ya hapo utaambiwa kwamba umefanikiwa kujiunga na Google Play Store. Baada ya hapo sasa, Tigo akisha kuletea hiyo message, basi utakachohitajika kukifanya, utaingia kwenye Play Store yako kama kawaida, utaenda kwenye profile picture yako, utaenda kwenye payments and subscriptions, alafu utaingia kwenye payment methods. Hapa utakuta tayari imesha add Tigo Pesa billing. Kwa hiyo uta add Tigo Pesa billing, uta enable kama kawaida. Baada ya ku enable moja kwa moja tayari kama hivyo kwenye payment methods itakuwa imeshakuja Tigo Pesa.
Tunakwenda kuimalizia njia yetu ya tatu ya kuiunganisha laini yetu ya Vodacom kuwa na uwezo wa kulipia kwenye mitandao, aidha kwenye application au kwa kununua bidhaa mbalimbali kwenye mitandao. Hivyo utaingia kwenye Play Store yako. Wakati huo hakikisha laini yako ya Vodacom ipo kwenye simu yako. Hivyo utaingia kwenye profile yako, utaingia kwenye payment and subscription, utaingia kwenye payment methods. Kisha ukishamaliza utaikuta hii add Vodacom airtime billing. Hivyo ukiadd hii utakuwa na uwezo wa kulipia kwa kutumia vocha. Hivyo utai add Vodacom Airtel billing, uta enable. Kisha maliza ku enable, moja kwa moja itakuwa tayari imeshakaa kwenye listi yako ya kuitumia kwenye malipo ya kimtandao. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyoweza kuiwezesha laini zako kuweza kulipia kwenye mitandao. Video ya pili itakuja na njia ya kujiunganisha, jinsi ya kupata kadi za kuweza kulipia kwenye mitandao. Asante kwa sasa na kwa heri.